Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, kwa mara ya kwanza amefungua na kuweka wazi kwamba sasa huenda Rais William Ruto akapata ushindi tena mwaka 2027. Mbona anasema hivi? Mtazamaji, andamana nami hadi tamati kwenye video hii niweze kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, kulingana na yule ambaye ni Mheshimiwa Jeremiah Kioni amefichua madai kwamba iwapo upande wa upinzani utaendelea kuchanganyikiwa, basi utaweza kumpatia Rais William Ruto nafasi kubwa sana ya kuweza kuongoza taifa la Kenya tena ifikapo 2027. Na kulingana na kiongozi huyo ambaye amezungumza siku ya leo kwenye mahojiano ya moja kwa moja na kituo kimoja cha habari cha humu nchini, ameweka wazi kwamba sasa mzozo ambao unaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM huenda ukampatia Rais William Ruto nafasi nzuri sana ya kuweza kuteuliwa kama rais wa Kenya tena 2027. Kulingana na Jeremiah Kioni, anasema kwamba upande wa upinzani unafaa kuweza kujipanga na kufanya kazi kwa pamoja badala ya kuweza kuchanganyikiwa, ambapo tumeweza kushuhudia kwamba ndani ya chama cha ODM kuna wale ambao wanaunga mkono Rais William Ruto na pia kuna wale ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Na kulingana na Jeremiah Kioni anasema kwamba kuchanganyikiwa kwa ODM kutafanya Rais William Ruto aweze kuteuliwa tena kama rais wa taifa la Kenya ifikiapo 2027. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, ningependa kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.